Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Namba moja.
Tunaondoka.
Ukatoe mbuzi wote kule.
Mtazamaji wa Tanzalive TV na Mbengo TV, tupo na msanii Dora. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kabisa. Kwanza leo uko hapa kwa ajili ya uhamasishaji wa watu kupiga kura na vitu kama hivyo. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na tukio ambalo linakuja kutokea kesho.
Kwanza sio tukio la kukosa kwa sababu sisi tumeamua kuungana. Sisi ni vioo vya jamii. Kwa hiyo tumeona kama tukihamasisha watu kufanya vitu vizuri kwa ajili ya amani yetu, inafaa zaidi kuliko kukaa tu kwenye mitandao, labda kubishana, kufanya nini. Sisi tunaweza tukatumika kwa aina hiyo pia. Yeah.
Okay, umependeza sana. Hebu tuambie kwanza nani waga anasimamia kupendeza kwako staili hiyo?
Ni mimi mwenyewe tu. Na mimi navaa nachojisikia, kwa leo nataka kuvaa hivi, nataka hivyo. Yeah.
Wewe mwenyewe unajipangia na mpenzi wako anashiriki kwa namna yote kuambia kwamba uko poa leo?
Hapana. Confidence yangu mimi ni akili yangu mimi ninavyowaza. Leo nikitaka nivae dira basi mimi nitavaa dira.
Okay, hem tuambie kwanza kidogo hapo, siku za karibuni nimekuona uko na Mwijaku hapo. Hebu tuambie kuna project gani inakuja kati ya wewe pamoja na Mwijaku?
Hamna project. Mwijaku kwanza ni kakaangu, alafu pia ni mtu ambaye nafahamiana naye. Kwa hiyo alafu pia tulienda kufanya tu interview. Ndio maana kuona zile picha, lakini tofauti na hapo hapana.
Okay, lakini pia turudi kwa upande mwingine, Steve Nyerere, nimeona mshikaji wako karibu hivi. Hebu tuambie ushikaji wako wewe na Steve Nyerere uko vipi?
Steve ni dadi yangu. Mimi napenda kujifunza kutokana na wasanii wakubwa ambao nilikuwa nawaangalia. Kwa hiyo Steve nimezidisha ukaribu sana, japo tuko tunafahamiana hivyo, lakini kwenye kundi la Mama Ongea na Mwanao yeye ndio kiongozi wetu. Kwa hiyo lazima tuzo picha ziwepo, mazoea lazima yawepo kama kaka.
Hivi ni mwanaume wa staili gani, wa namna gani ambaye Dora hawezi kudate naye?
Muongeaji. Mwanaume muongeaji, sio mambo yangu.
Kama Mwijaku hivi huwezi kudate naye?
Unanitia ubaya. Mwijaku nadhani ni kazi yake inamfanya aongee, sio hivyo kwenye maisha yake.
Okay, hem turudi kidogo. Sasa hivi uko kwenye mahusiano au sasa hivi uko single au vipi? Hebu tuweke wazi kidogo kwa watu ambao wanakufuatilia na mashabiki zako.
Nipo kwenye mahusiano na ni very serious. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo tutegemee ndoa labda baada ya muda gani?
Hapana. Hilo swala ni gumu sana, linahitaji process, kujitoa na yani uridhike kwa moyo wote. Swala la ndoa bwana bado. Nisikudanganyeni, hapana. Bado. Yaani nikiwa tayari mimi mwenyewe basi mtajua tu.
Turudi mwanzo kule. Hivi wewe mwanaume ambao unakuwa naye kwenye mahusiano, ni sifa gani ambazo akiwa nazo anaweza kusema huyu naweza nikawa naye?
Mimi siangalii sifa sana au sio mtu wa kuchagua sana kwenye mahusiano. Kwa sababu unaweza ukataka mweupe alafu mweupe akawa hana vitu ambavyo unapenda wewe, mweusi ndo akawa navyo. Kwa hiyo mimi na date na mtu ambaye tumeridhiana, naona kama huyu anafaa ku date na mimi hivyo. Lakini sichague tu kwamba huyu ni mzuri sana ndo ni date naye, hapana. Yule ni Dora kwenye movie, sio mimi sasa kwenye maisha yangu.
Hivi kuna mtu ndo anakuona sasa hizi anajua wewe ni Dora. Hivi Dora ni jina lako halisi au imekuwaje, na majina yako halisi ni nani?
Dora ni jina la kwenye, ni la kisanaa tu, kwa sababu ni jina ambalo nilipewa kwa mara ya kwanza Kapuni, lakini jina langu la uhalisia naitwa Wanswekula.
Sasa hivi tunaona uko karibu sana na Harmonize, na hata nimeangalia kwenye kurasa kwa Instagram siku za karibuni umekuwa ukiposti picha ukiwa na Harmonize na nini jeshi nini. Vipi ukaribu wako wewe na Harmonize uko vipi?
Harmonize. Hili swali jamani. Harmonize mimi ni kakaangu, pia ni familia yangu, kwa hiyo mimi ni shabiki yake sana. Kwa hiyo watu wajue tu hivyo, tofauti na ambavyo watu wanasema mambo mengine sio kweli.
Lakini pia siku za karibuni nimeona kwenye swimming moja hivi ulikuwa unaicheza, ulikuwa una play nyimbo ya Ibra wa Harmonize. Nataka niulize kwanza pia kuhusiana na Ibra, hivi unamkubali sana huyo msanii au yukoje?
Ibra. Okay, Ibra ni sehemu ya Konde Gang. Na Konde Gang ni mimi. Kwa hiyo msanii wote anaingia Konde Gang, mimi tayari nishakuwa familia. Kwa hiyo mtu yote sisi tunampokea na mimi pia lazima nimpokee.
Hivi Dora akikaa nyumbani peke yake au akiwa na time kwamba leo saa hizi nataka urelax, uende sehemu uenjoy, ni vitu gani ambavyo unapenda kufanya?
Kusikiza muziki, kuangalia sana movie, kulala basi. Hivyo tu.
Na swimming hivi nini, nimekuona swimming.
Swim lakini sio sana.
Kwa hiyo ukitulia wewe vitu kama hivyo ndio vitu napenda, muziki na nini.
Maybe kama nimechoka sana ama tumefanya kazi, kwa sababu wasanii tunafanya kazi mpaka usiku. Kwa hiyo hapo ndo unasema hey, twendeni swim tukapumzisha akili kidogo. Hapo ndo tunaenda swimming.
Siku ile pia ya uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo iliwahi kuvunja rekodi pale Mlimani City, Dora pia ulikuwepo pale. Hebu tuambie, turudi kwenye career ya upande wa Harmonize. Hivi unavyoona mziki kwa upande wa Harmonize sasa hizi, jinsi gani ambavyo yani unaonaje yani jinsi mziki unavyoenda Harmonize, ukilinganisha na wasanii wengine, yeye ameenda sana au ndo bado yuko chini sana au anajitahidi? Hebu describe kidogo Harmonize kwa level ambayo yuko kwa saizi.
Hajajitahidi, amefanya, ameonyesha uthubutu kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani na watu wakanisapoti vile vile, kwa sababu mimi naona kama amevunja ukimya ambao ulikuwepo kwa muda mrefu sana. Ameajiri watu wengine kina Ibra, Country Wizzy yule. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha kwamba kila kitu kinawezekana kwa malengo. Kwa mimi kwangu Harmonize ni msanii wa mwaka, alafu nampongeza kwa kila hatua ambayo yupo na anaendelea kutuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana.
Ni msanii wa mwaka kwa maana kwamba ni msanii bora wa mwaka, kwamba ungekuwa na tuzo ungempa yeye.
Yes, wewe unaonaje?
Mimi sijui, nasikiliza mashabiki kwenye comment.
Basi mimi kama shabiki ningempa Harmonize kwa sababu amethubutu pakubwa sana. Ameprove what wrong. Yeah.
Of course Harmonize anafanya poa sana na kuna wasanii ambao wameongeza sasa hivi Chidi pamoja na Kili ambao walikuwa upande wa Kings Music, au sio? Wewe ulichukuliaje issue ya wale wasanii kutoka kule na kuja kuingia kwa Harmonize Konde Gang, ambako sasa hizi na wewe unasema ni moja kati ya watu wa Konde Gang?
Sio kitu kibaya wasanii kusainiwa sehemu nyingine ama kutoka huku, au ni maamuzi yao pia. Huwezi kuforce msanii njoo huku toka huku. No, wale watu wazima wanajua nini wanafanya. Sisi kama mashabiki wa Harmonize ama Konde Gang tunawapokea. Why not?
Okay, turudi kwa upande wa wasanii wa kike ambao saizi wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa saizi. So wewe ni moja kati ya mtu ambaye pia unahusika, ipo kwenye industry hiyo, maanake Bongo Movie na muziki wa Bongo Flava ni mule mule, au sio? Hivi wewe unavyoangalia ni wasanii gani ambao unaona kabisa kwa saizi yani wanafanya vizuri sana kwa upande wa industry ya Bongo Flava kwa upande wa wasichana?
Wasichana wapo wengi, wasichana Zuchu anafanya vizuri saizi. Lina anafanya vizuri. Wapo wengi. Nandy anafanya poa sana. Nandy mimi ni shabiki wa Nandy sana. Wapo wengi sana, kina Malkia Karen, kina Zuchu na ZQT na nani mwingine. Wapo wengi sana wanafanya poa. Kwenye wasichana kweli wana competition nzuri na ni amani tu. Unaelewa eh? Kwa mimi napenda muziki mzuri. Hivyo tu.
Umesema wewe ni shabiki mkubwa wa Nandy. Hebu turudi kidogo hapa katikati, kulikuwa kuna uvutano fulani hivi kati ya Nandy pamoja na Gigy Money. Ikawa Gigy Money alikuwa anamrushia sana madongo fulani hivi Nandy na vitu kama hivyo, japo Nandy hakujibu. Wewe ulikuwa unachukuliaje? So wewe ni mshabiki mmoja mkubwa wa Nandy.
Mambo ya wasanii bwana, achana nayo. Kwa sababu yawezekana hata ikuwa ugomvi, ilikuwa ni setup. Mimi nitajuaje? Mimi Gigy siwezi kumzungumzia kwa sababu Gigy mimi yupo kwenye maisha yangu, Nandy mimi ni shabiki yake. Lakini wasanii waacheni wenyewe. Ule ugomvi mwisho wake, wewe ulijua mwisho wake umeishia wapi?
Sijui.
Sasa pengine ni setup.
Hivi kwa mara ya kwanza sasa hizi ndo nakutana naye kwa nakutana na Diamond Platnumz. So wewe umesema kwamba ni mshabiki ambaye kwa tuzo kama ungepewa ungempa Harmonize, au sio? Sasa hivi ukikutana na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho unamwambia, au ukikutana naye mara nyingi ni story gani ambazo mnapiga au una ushikaji kabisa na Diamond?
Diamond mimi sijazoeana naye. Pengine ndio maana watu wanapata kusema labda kwa sababu mimi niko huku basi huku sina nani. Kwa sababu sina mazoea naye hayo. Uwezo tu, mimi ni msanii na brand yangu pia. Kwa uwezo tu kufika, hey, Diamond, sio nini, no. Yani ningekuwa nimekaa naye hata kwa masaa mangapi ningeweza kumuongelea, lakini sijakaa naye.
Hivi Dora, ukikaa na mpenzi wako ni kitu gani ambacho waga anakukera sana, alafu waga unamwambia mara nyingi sana hivi?
Aish, no. Akiwa na chati sana.
Uko busy na simu.
Hiyo na wanawake wote tu. Wewe unakuwaje na simu na uko na mimi hapa?
Na simu yake huwa ushiki wewe.
No. Hapana.
Ya kwake anashika ya kwako.
Akitaka nampa, lakini mimi yake siwezi kushika.
Hutaki stress.
Ya nini mimi?
Si unakagua pale unaangalia angalia.
Aka ukagua ukute ya kuyakuta alafu mnaanzaje?
Kwa bora usiyajue.
Bora nisijue niachane nayo kwa sababu sasa hivi kuachana kuanza upya ni kazi.
Kazi.
Huwezi kumkuta kama yule ulishatengeneza kwenye akili yako mtu fulani. Kwa ukimwacha huyo kwenda kwa mwingine unaanza tena upya na hujui kule uko peke yako ama vipi. Kwa hiyo mimi naona kama ni tuachana nayo.
Hem, tuambie project zako ambazo zinakuja sasa hivi kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia. Kuna next move ni nini kuanzia sasa hivi?
Wakae tu mkawakula. Kiukweli siwezi kuelezea ni kitu gani, lakini hakina muda mrefu kitaashiwa. Kwa hiyo wakae tu mkawakula, watajua Dora ana vipaji vingi kwa namna gani.
Okay, hebu turudi hapa kidogo kwa sababu wewe upo kwenye industry, au sio? Bongo Flava na Bongo Movie waga tunasema kwamba ni mule mule, ndio maana waga mara nyingi mnaalikana kwenye matukio na vitu kama hivyo. Kuna tukio ambalo limetokea la kuvamia kwa studio za S2 Kids, na wewe ni moja kati ya mtu ambaye upo kwenye industry ya Bongo Movie na mnashirikiana sana. Hivi wewe ulichukuliaje baada ya kusikia ile issue, maana yake kwamba pia watu wengine wanafanya vitu vibaya na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua ile site ya production na nyewe pia na sehemu yenu ya production. Ulichukuliaje issue kama hiyo?
Da, kwanza wanamrudisha nyuma sana. Unajua haya maisha bwana, mtu akishawekeza kitu chake hategemei tena arudi tena alikotoka, aanze upya kwa sababu amevunja vunja vitu. Mimi nimejisikia vibaya, alafu kama mimi najua tu serikali itafanya kila kitu kwa kamata hao watu waliofanya hivyo vitu, kwa sababu wamezalilisha sana watu, wanawake. Mimi sijapenda kabisa, yani imemgusa kila msanii kiukweli, kwa namna ya moja ama nyingine. Kwa hiyo tuache tu serikali watafanya kazi yao, kwa sababu mkono wao ni mrefu.
Hivi ushikaji wako na Wema Sepetu ukoje?
Wema ni Wema tu. Sisi ni kundi moja la mama ongea mwanao, kwa hiyo tunaongea, tunacheka, tunataniana. Wema anapenda watu. Wema ni mtu wa watu, hana ubaya na mtu.
Okay, nikuulize labda swali moja hivi, ukikutana na moja kati ya hawa watu, ni mtu ambaye gani ambaye unaweza kaenda ukapiga naye story na ukaenjoy sana ile kutoka from the bottom of your heart, au sio? Ukikutana labda na hawa watu watatu, moja wapo kati ya hao, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna na Zari the Boss Lady.
Wewe unajaribu kutengeneza picha yako kichwani. Anyway, wote watatu mimi nitaenda kwa Hamisa kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu. Ni Mtanzania mwenzangu, alafu ni mtu ninayemfahamu. Kwa hiyo Zari sijawahi kukutana naye, sijawahi kupiga naye story yote, pengine hata nijui. Tanasha sina mazoeano naye kabisa. Kwa hiyo nitapiga story na Hamisa.
Hivi ukiamsha usiku ile mtu amekushtua kwenye usingizi mara papa, afu akamwambia hebu mtajie kitu kikubwa sana ambacho nakipenda kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli, na kwamba utampa kura yako au hautampa, hebu niambie kitu kimoja hicho ambacho.
Kwanza ni mchapakazi. Mheshimiwa Rais ni jembe. Hivi hakuna mtu ambaye hajui vitu gani kafanya. Unaona zile barabara ambazo tunaona kwenye TV sasa hivi tunaziona Tanzania, mtu unakuwa juu na chini. Wewe lazima tu, yani mimi kura yangu moja kwa moja inaenda. Ndio maana mpaka hivi sasa hivi kindakindaki nitaenda kwenye matamasha yoyote yanayohusiana na Magufuli. Mimi kura yangu kwa Magufuli.
Dora, asante sana kwa time yako. Hope wa mashabiki zako wanakutazama, labda uambie project ambayo inaendelea saa hizi ni ipi, ili waendelee kuwa ready kwa ajili ya kupokea kitu mpya kutoka kwako.
Wakae tu mkao wa kula, vitu vinakuja ni vingi, alafu wataenjoy na waahidi hicho kitu.
Na usio.